Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tumetoka kuipokea siku ya leo kutoka katika uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kupitia kwa mtendaji mkuu Barbara Gonzalez ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kumsimamisha kiungo wa kimataifa kutokea katika nchi ya Ghana Super Bernard Morrison. Katika siku za karibuni tuweza kushuhudia Bernard Morrison aliweza kuingia matatani mara baada ya kukamatwa na kituo cha polisi cha Chang'ombe mara baada ya mechi ya dabi dhidi ya Simba na Yanga, ambapo mchezo huo ulichezwa tarehe 30 ya mwezi wa 4 katika dimba la Mkapa. Lakini mara baada ya mechi kuisha, Bernard Morrison alijikuta matatani mara baada ya kuzongwa na mashabiki wa klabu ya soka Yanga, ikampelekea Bernard Morrison kushindwa kuzikontrol jaziba zake na kwenda kumchoma bisibisi shabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa mara baada ya sekeseke hilo lote siku ya leo, kupitia uongozi wa klabu ya soka ya Simba umeweza kumsimamisha Bernard Morrison, na wengi wakienda mbali zaidi na kusema kwamba Simba imemtimua kimya kimya Bernard Morrison kutokana na ujumbe ambao umeweza kuandikwa ndani ya barua ambayo imeweza kutolewa hadharani. Basi kwa upande mwingine, hii ikionyesha kwamba Bernard Morrison ndiyo kwaheri katika klabu ya soka ya Simba. Na mara baada ya Simba kutoa taarifa hiyo, Bernard Morrison naye pia ameweza kutoa yake ya moyoni. Sasa tuanzie kwa kile ambacho kimesemwa na klabu ya soka ya Simba kupitia ukurasa wa Instagram, Twitter, Facebook. Wameweza kutoa taarifa hii kuhusiana na kumsimamisha Bernard Morrison. Taarifa inasema hivi: taarifa kwa umma. Klabu ya Simba imempa mapumziko ya hadi mwisho wa msimu mchezaji wake Bernard Morrison. Simba imefikia maamuzi hayo baada ya pande zote mbili kukubaliana kwa lengo la kumpa nafasi Morrison kupumzika na kushughulikia mambo yake binafsi. Simba inamshukuru Morrison kwa mchango wake kwa kipindi chote alichohudumu ndani ya klabu yetu. Tunatambua na kuthamini mchango wa Morrison katika miaka miwili aliyoitumikia klabu yetu na kuisaidia kupata mafanikio kadhaa ikiwemo kucheza robo fainali ya michuano ya Afrika mara mbili, kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports na ubingwa wa kombe la Mapinduzi. Kwa mchango na mafanikio hayo, klabu inamshukuru mchezaji huyo kipenzi cha wanasimba kwa kujitolea kwake kuipigania klabu yetu. Simba inamtakia kila laheri, Simba inamtakia kila laheri, Simba inamtakia kila laheri Bernard Morrison katika mapumziko yake na safari yake ya soka hapo baadaye. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club Mei 13, 2022. Hiyo ndiyo barua yenye uzito kabisa kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kuachana na Bernard Morrison kistaarabu kabisa. Ukiangalia barua hii inajieleza, tuna haja ya kukufafanulia, umeweza kuelewa hapo mpenzi mtazamaji. Sasa mara baada ya klabu ya soka ya Simba kumsimamisha Super BM3 kupitia ukurasa wake wa Instagram, Bernard Morrison ameweza kuposti picha ikimwonyesha Bernard Morrison akiwaaga wana Msimbazi, ndiyo bye bye, mimi na Simba nilikuwa kipenzi, basi ndiyo bye bye. Haikuishia hapo, Morrison akaweza kuposti picha kama inavyoonekana katika video yetu akiwa na masikitiko kweli kweli. Kisha kwa chini Morrison akaandika ujumbe wa Kiingereza, tutakusomea ujumbe huo kisha tutakuja kukutafsiria mpenzi mtazamaji. Morrison anasema hivi: It is with heavy heart to announce that I will be out for the remainder of the season due to family issues that are beyond my control and might affect my performance for the team if I represent the club. A lot needed to be said about it, but I can only wish the club the best luck in our remaining game. I hope and pray I get this resolved as soon as possible so I can join the team back. Ujumbe huu wa Morrison unamaanisha kwamba hivi: inahitajika moyo mzito kutangaza kuwa nitakuwa nje kwa mechi zote za Simba zilizobakia msimu huu kutokana na matatizo ya kifamilia ambayo yapo juu ya uwezo wangu, ambayo yatanifanya nifanye vibaya uwanjani nikiwa naitumikia klabu ya soka ya Simba. Mambo mengi wataongea kuhusiana na swala hili, lakini ninachotaka kusema, naitakia Simba iwe na bahati nzuri kwenye mechi zake zilizobakia. Baada ya hapo Morrison akamalizia na kusema hivi: natumaini na kumwomba Mwenyezi Mungu ili swala litafanikiwa mapema iwezekanavyo ili niweze kujiunga na timu tena. Haya ni maneno mazito kutoka kwa Morrison, akatagi one team, One Dream, nguvu moja. Lakini mara baada ya Morrison kuposti ujumbe huo, kama kawaida CEO ama mtendaji mkuu ambaye amemsimamisha Bernard Morrison, mwanamama Barbara Gonzalez akaenda kumsupport Morrison na kuandika hivi: our team, akimaanisha timu yetu, our dream, malengo yetu ama ndoto zetu ni Simba, akaika na kimoji cha kushukuru. Kwa hiyo hiko ndicho kilichojiri kwa Morrison kuandika ujumbe wa masikitiko mara baada ya Simba kumsimamisha. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Simba kumsimamisha Bernard Morrison, kwa upande wako umeliunga mkono kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.